Sema Mary Odhiambo.
Mary Odhiambo.
Mary Odhiambo.
Mary Odhiambo.
Sema Victor Odhiambo.
Victor Odhiambo.
Wamekuwa wameoana kwa zaidi around mwaka 3 sasa.
3 years.
Yes. First year was honeymoon. And then after that, true colors inakujanga. You know, let me tell you, there is honeymoon.
After my, yeah.
Wachana ile honeymoon ya mahali mumeenda.
Mumeenda.
Kuna ka period ka agidigidigidi adugudugudugu abuo. Yeah? Kala ka period ka kuchekeshana. And then at some point inafika inaitwa now you're a truly married woman. Now the husband suddenly stops doing some things. For example, shopping unastukia sasa inataka kuanza kuangaliwa. In the past ulikuwa unasema tu I saw some nice kitenge, I saw some nice nini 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 nini. How much?
Unapewa.
Unaona? Sasa unasikia I saw some kitenge. Wewe mwanamke kichoko inafanya kazi. Yeah?
Sijui ni nini.
Hatujui ni nini tutakula kwa hii nyumba, halafu unataka sijui ama kuna dudu.
Sijui ni nini imeingia kwa hii kichwa yako.
Hebu tingisha kichwa usikie kama kuna kitu unasikia bu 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 bu. Yeah? Tumia akili. You're a married woman. Yeah? Diamond anakuja kuperform. Diamond na school fees hatujamaliza kulipa. Na nyumba hata hatujui tutalipa aje. Na you know inaitwa honeymoon gone. And then that's when women also bring out their true colors.
Now you realize this is now Masimbone.
Yeah? You realize the woman who used to come to bed thinking of what they will wear. Anaingia tu na anything bora usiku ishi.
Isha.
Top ya sengenge ni ng'ombe, Safaricom na mamili,
Yali.
jishindie mamili kila siku, AFC Leopards, Ingwe baba yao, Gor Mahia serikali.
AFC Leopards.
Amekuja kwa kitanda, amechukua stocking nyingine ameweka kwa kichwa.
Arsenal. And you be like,
Na hiyo stocking lazima ikuwe na mashimo. Hakunanga stocking mpya. I've never seen one woman with brand new stocking.
no. Kunayo. And with the women, we should check on that.
Yeah? Every nywele zimetokea huku, zimetokea huku. Hiyo ndio vile anakuja.
Na pengine haijafuliwa tu 2 weeks.
At 2 days, 2 weeks. Yeah? Anakuja, unaona bwana amelala na kichwa nje.
Haijaona maji.
Watu wanafikiria ati anafanya hewa. Ni ndani ya ilaliki.
Stocking.
Weave yako kwanza tayari umekaa nayo kwa kichwa kama mimba 9 months. Yeah? Weave si mimba. Anyway. So the Odhiambos are here.
Yes.
Imefikia sasa mwaka ya pili, vitu zimeanza kuget worse. True colors are coming out. You realize that the guy can come home late. You realize he can sleep out.
Out.
You realize meat is not a must ikuwe kwa kila meal. You know? You realize haya, kumbe hata pia ni mwanaume ni mtoto tu. Socks hajuangi iko wapi.
Iko wapi?
Anda yake unaikuta labda iko na kastain na si ya uji na si ya unaanza kumuuliza nitaosha ya watoto ama yako, you know?
Yako.
Mahali imefikia sasa ni hapo, you know? Hapo ndo umefikia. Imepita mwaka ya tatu, ya pili, wakiingia ya tatu sasa imeenda physical, yeah? Maana Odhiambo amefungua mkono. Yeah, ukiongea kidogo unasikia papap. Nini nini papap. Mwanamke ni kofi, mwanamke ni ngumi. Hapo mwanamke ukiona amekusudia sana, show her who is man. Yeah, you know that unajua kwa ujinga, ako kwa ushamba.
I know.
No nasikianga ukienda try and go back to your mother with that story ati umetoka kwa sababu umepigwa.
It's only after 3 years. Nimepigwa.
Unasikia mimi na huyu baba yako si ametaka kuniua. Siku na siku amenifungia kwa nyumba na nje na akachoma. Na si ndio huyu mimi?
Nani alikwambia ndoa ni starehe?
Nani nilikwambia nani starehe? You know? Umeshawahi kuona watu wanataka kuachana ukiambiwa na wazazi yako wenyewe? Yeah? Hebu muonyeshe alama hapa.
Ndoa ni kuvumiliana.
Hiyo ni nini? Mwambie hiyo ni nini? Si ni kisu baba yako alinidunga nayo. Haya, mfungulie kinyambisi muonyeshe. Hii si ni pasi alinipiga nayo makalio. Unaona?
Alikwambia rudi kwako.
Yeah.
Ndoa ni kuvumiliana.
Yes. Mrs. Odhiambo akaona hii sasa imezidi. Akaenda ni mtu anaenda kwa kanisa lakini a practice vitu ya from the church. Akaambiwa hii yako, before you break it, try and see a counselor. Mshauri wa ndoa. You don't have to go the two of you, you can go alone. A counselor anaweza akajua kama hii shida ni yako ama ni yenyu.
Ama ni ya.
If it needs both of. So counselor akasikiliza, unajua they're always very patient, yeah?
Yeah.
Yeah, there's a place called Oasis Africa.
And so quiet.
You need to go there one day. Ndio uone counselor. They let you talk and you pay them to talk.
You are there.
Wewe ndio unaongea na ni wewe ndio unalipa. Si ati they are the ones talking to you. They ask a question and then unaropoka story yako yote. Counselor akamwambia, all right, so I think yours is not a big problem. So ukienda nyumbani leo, ukifika tu nyumbani hivi, Kabla kama si unaingia unafika before aingie, yes.
Aha.
Ukimwona tu ameingia, enda kwa jikoni. Unaweza kupata maji moto kidogo kwa jikoni yako, yes. Chukua kikombe yako, weka maji moto quarter.
Aha.
Yeah? Alafu three quarter, hiyo nafasi ingine jaza na maji baridi.
Baridi.
Alright? So that inakaa kama ile maji ya kuosha mtoto yenye unaweza ukaingiza hata mkono.
Aha, yeah. Mkono, aha.
Ukimsikia tu anafungua mlango namna hii, chukua hiyo maji, weka kwa mdomo, usimeze. Usimeze, kaa nayo kwa mdomo. Kamuuliza daktari, hiyo maji naweka chumvi ama sukari ama kitu yote? Akamwambia, plain.
Usimeze.
Maji plain, but usikuoto. Kukuoto ni uiweke tu kwa mdomo. Well, for how long? Kamwambia, if you can keep it in your mouth for 3 hours, just try and hold.
3 hours.
Yes, just try and hold. We will see results. Come back to me after 1 week. Jioni akiingia kwa nyumba, you do that. In the morning, ukiamka, ukienda kutayarisha chai, ukimsikia ameamka, chukua same measurement, maji quarter chini huko, three quarter unajaza na maji baridi, maji moto chini.
Naam.
So it's warm, but it's lukewarm.
Naam.
For how long? 1 week.
One, aha.
Asubuhi ukimsikia ameenda kuamka, fanya hivi.
Fanya hivyo.
3 hours, usimwage hiyo maji. Jioni akienda kuingia for 3 hours, fanya hivi.
Fanya hivyo.
She went to the hospital last week after exactly 7 days.
Yeah.
Kufika, akamwambia daktari, wewe ni mchawi. Eh? Wewe ni mchawi. Can you imagine 1 week?
Uh-huh.
Hiyo nyumba hatujapigana, hatujakosana, hakuna kofi, hakuna nini.
God. So
Akamwambia daktari, yani only water.
uh-huh.
Hakuna dawa, hakuna nini, and it has worked.
To being stupid is a problem.
Akamwambia, wow, doctor, how much is my fees?
God.
Daktari akamwambia tu just normal, it's normally 2500 per hour.
I couldn't think.
Consultation fee. No, sometimes you need a counselor wa kukusaidia.
Eh. Akwambia uende uweke maji kwa mdomo ndio usizungumze.
Akamwambia daktari, akamwambia daktari, na hiyo maji kwani kuna nini? Kwa sababu sijaona tukikosana. Kweli watu wanasemanga maji ni uzima, maji ya uzima. Hii maji kwani iko na nini? Akamwambia, wewe endelea tu na hii treatment, hii itakusaidia. Fanya maisha yako yote. Akamwambia, maisha yangu yote.
Really?
Akamwambia, siku yenye utawacha kuweka maji kwa mdomo, vita itarudi.
Eh, itarudi.
Akamwambia, kwa nini? Ni kwa sababu mdomo yako inakuanga busy. Sasa maji inakuzuia kutoongea.